Kwamba viongozi wa kidini katika kaunti ya Lamu wametoa wito kwa tume ya uchaguzi na mipaka IEBC kuhakikisha kwamba uchaguzi umeendeshwa kwa njia huru na haki. Aidha, wameitaka IEBC kuheshimu uamuzi wa wananchi na kutangaza matokeo kwa njia ya uwazi. Rahma Rashid anatupasha mengi kuhusiana na hayo.
Imesalia muda wa wiki moja uchaguzi wa Agosti 9 kuwadia. Wenyeji Lamu wamehimizwa kuona kwamba katika kipindi hiki wanadumisha amani kabla na baada ya uchaguzi. Haya yamezungumzwa kwenye kongamano liloleta viongozi mbalimbali wa kidini katika eneo la Mpeketoni kulijadili.
Wapigaji kura, kwanza tuwaomba tuwe watulivu, na baada ya kutumbukiza kura yako hakikisha umekwenda nyumbani, umepumzika, subiri matokeo. Wanasiasa, tukubali matokeo, na kama unaona kwamba pengine hakuna haki imetendeka kwako, nenda kwa vyombo husika, peleka malalamishi yako na haki itapatikana. That's what we believe.
Tunaomba IEBC na tunatoa ushauri kwa IEBC kuhakikisha kwamba watatenda uamuzi wa kisawa. Mtu zile kura amepewa na wananchi apewe, na watangaze kisawa, kusitokee ambao kunaweza kutokea doctoring, kwa maana mara nyingi inasemekana kuna kura zimekuwa doctored, na hizi zinaleta utata, zinazusha fujo, zinazusha furugu. Kwa hivyo haki na usawa upatikane.
Ni kweli kwamba katika hata mchezo wa mpira, hata mchezo wa kukimbia, riadha, tunaona kuna number 1, kuna number 2, kuna number 3. Kwa hivyo asiyekubali kushindwa sio mshindani.
Why do we have an opinion polls? You know that is kind of incitement. Kwa sababu unakuta unasema hao wana 40% and who pays the people who are doing opinion polls? Kwa hivyo mimi ningesema the opinion poll should be scrapped na tuachiwe kwamba tugojee mwananchi amue.
Ni kauli zao ambazo tumeweza kuzisikia kutoka kwa viongozi hawa. Cha msingi zaidi, wameweza kuhimiza tume ya IEBC kuona kwamba inatenda haki na huru uchaguzi huu wa Agosti 9 na kuhakikisha yule kiongozi ambaye amepewa kura na wananchi aweze kutangazwa kuwa mshindi. Kadhalika kwa wanasiasa watakaoshindwa na wale watakaoshinda uchaguzi huu wa Agosti 9, wametakiwa kushirikiana kufanya kazi pamoja kwa minajili ya taifa la Kenya. Rahma Rashid, Runinga Citizen, Lamu.